Khamsa TV tunaendelea kufuatilia sakata la Feisal Salum Feitoto. Tumeona ameposti akiomba msaada wa kifedha ili aweze kwenda huko CAS kuendelea kufuatilia haki zake. Baadhi ya watu wamechukulia kama ni triki kwa Feisal ili huko CAS isionekane kama yeye alikuwa kuna klabu ipo nyuma yake inashinikiza yeye kuvunja mkataba na imekuwa ikimpa fedha kwenda kuvunja mkataba. Pengine ndo maana amekuja katika mitandao na kuomba msaada. Sawa, kwenye laini hapa ninaye Nduruma Majembe aliyekuwa mwanasheria wa Feisal mwanzoni mwa kesi yake na aliyeomba review katika harakati za kuipata haki ya Feisal pale kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Halo Nduruma Majembe,
Naam, Halidi.
habari za muda?
Nzuri.
Sasa hivi uko sawa, tunaweza tukazungumza?
Sio mbaya.
Sawa. Kwanza
Unahitaji dakika ngapi?
dakika 5 zinanitosha.
Ah, sawa.
Kwanza tumeona Feisal ameposti anaomba msaada. Hii ikoje kisheria hii?
Kisheria kuomba msaada. Kuomba msaada sio swala la kisheria, nafikiri swala la kijamii zaidi.
Sio kwamba ni technique ili kule kasi wasione kama kulikuwa na klabu nyuma yake inamshinikiza avunje mkataba, inamwezesha fedha.
Sasa hiyo pia unajua hata ni conspiracy, ila kusema kwamba nyuma yake kuna klabu ni conspiracy, na hata ukiniuliza mimi nitasema wewe unasema ni kutafuta mchawi, yani kwa nini tufikirie kwamba kuna mtu nyuma yake?
Lakini mpaka hapa ilipofika kesi yake, wapi panafeli? Maanake Yanga inaonekana wameandika barua, wamemuita kamati ya nidhamu, na nimezungumza na mwanasheria yake, inaonekana kama hawakwenda.
Anyway, labda nimalizie kwenye hiyo ya kuomba msaada. Kiukweli kwa sababu gharama za kuendesha mashauri mbele ya CAS, mbele hata ya mahakama zetu ni kubwa. Lakini hasa za CAS ni kubwa, ni kubwa sana. Especially pale watakapokuwa wamekuassess kwamba unataka kulipa kiasi fulani cha pesa. Kama Morrison nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko sawa, hadi ilikuwa gharama alizoambiwa Yanga ilikuwa kama dola 30,000 ambayo Morrison amepaswa kulipa nusu yake na Yanga nusu. Kwa hiyo utaratibu wao ni kwamba kama wewe uliyepeleka rufaa ukipewa gharama za kulipa na yule upande wa pili ambaye anajibu rufaa akishindwa kulipa, wewe utalipa za wote. Hizo ni gharama za arbitrator. Kwa hiyo hizo, hii ukiangalia hiyo dola 30,000 kwa mfano, unaongelea kitu kama milioni 80, si ndio? Ya Kitanzania, sio hela ndogo. Hiyo sio hela ndogo sana, unaona. Lakini pia nafikiri tena tunarudi kwenye ile pointi yako kwamba kama watu alirudisha tu ile milioni 112 watu wakapiga mayowe, akipa hiyo milioni 80 itakuwaje? Kuna mambo ya huu nani. Lakini sasa kwenye swala lingine, swala hilo la hiyo kamati ya nidhamu, mimi mwenyewe nimeliona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sijajua ilikuwa wanamuita kwenda kuongelea mambo gani ya kinidhamu kwa upande wa Yanga, na kama wameamua kutokwenda, huo pia ni uamuzi ambao of course Yanga wana option mbili tu. Option ya kwanza ni kuongeza muda na kumuita tena kwa mara ya pili kurudi kusikilizwa, au kufanya uamuzi bila kuwepo yeye. Wanasema na kufanya, wanafanya decision in absentia, kwamba umeshindwa, umekiuka wito, basi wanafanya maamuzi bila uwepo wako. Kwa hiyo wakishafanya hivyo, mimi nilitegemea kiukweli, nilifikiri kwamba sasa ndo wakati mzuri wa Feisal kufanya nini, kufufua yale matumaini ya kuondoka Yanga kwa kupitia some legal process. Kwamba sasa hivi angeenda akasikiliza, of course angempatia hukumu hiyo anampatia, na katika kuipinga ile hukumu of course TFF wangeweza tena kumentertain. Na TFF this time, kama utakumbuka maongezi yangu ya hapo nyuma, this time kwa sababu kuna kitu ambacho kimeanzia Yanga, TFF itabidi waingilie kati. Waingilie kati sasa, waambie bwana, at least Yanga wajitahidi kufanya kitu sahihi.
Kwa hiyo Feisal alitakiwa tu ahudhurie hiki kikao cha tarehe 20.
Na katika there's no harm, there's no harm, kwa sababu unajua vitu vingine viko wazi, unajua kwamba umeitwa kurudi klabuni. Of course alikaidi na kwa sababu za msingi tu akakaidi. Ile ni kipindi kile wakati kesi zake ziko pending pale TFF, na this time wanamuita kumsikiliza nidhamu. Sijajua walikuwa wanamchaji kwa makosa gani au ile details za kwamba wewe utovu wa nidhamu unakuwa na nini na nini. So tunakaa tunahisi tu kwamba inawezekana ni ile kwamba Feisal anapaswa kutekeleza hukumu kwa kwenda kutumikia klabu, labda kutoenda kutumikia klabu, kutohudhuria mazoezi, ili kutofanya kitu gani, vitu vingi sana vimeorodheshwa katika mkataba wake, labda kufanya hivyo ndo wakaamua wamchaji na nidhamu. Mimi ningekuwa na mshauri ningemwambia nenda. Ningemshauri nenda, lakini pia hata kutoenda pia anyway, Yanga bado wataweza kutoa maamuzi, na maamuzi whether aende au asiende, lakini maamuzi yanapaswa kuendana na adhabu ambazo zimeorodheshwa kwenye mkataba wenyewe. Umeona uzuri wa ule mkataba, yani unawapa adhabu kwamba ukifanya hivi kosa lake itakuwa hivi, ukifanya hivi klabu itavunja mkataba, na ukishavunja mkataba utapaswa kulipa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Iko wazi. Weakness nyingine ya huo mkataba ni kwamba unapaswa kuwa na lile code of conduct si na nini, lakini wakikusainisha wakupi wala uondoki nazo. Kwa hiyo unakuwa na seti ya mkataba. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuleta code of conduct ambazo hujanipatia wala hujanisainisha utumie hizo kwenye hukumu. Umeona? Kwa hiyo nafikiri ingekuwa ni vizuri akaenda, sababu ingempa ile leverage ya kujua ni hoja gani walizokuwa nazo ili aweze kukata rufaa. Lakini pia hata kwa kutoenda, pengine wakitoa uamuzi wanaweza wakampatia kopi akajua ni sababu gani zilizofanya. Disadvantage yenyewe ambayo naiona ni ile kwamba ukikiuka kwenda kwenye chombo cha maamuzi, yaani hata wanapokuja kata rufaa kidogo, wale wanaokuja kusikiliza rufaa yako wanaweza wakakuona kwamba kuna ukaidi fulani ambao umefanya. Kwa hiyo kama ningekuwa na mshauri, ningemshauri nenda, kwa sababu isingebadilisha matokeo. Yaani kwenda kutoenda, yani bado Yanga wangeweza kufikia maamuzi yale yale, sababu kama akiambiwa kwamba rudi klabuni akisema sirudi, akamwambia mbele yao kwamba sirudi, bado walipaswa kuchukua hatua.
Labda au angetuma mwakilishi.
Kwa hiyo kwa kutoenda watachukua hatua inaweza kuwa hiyo hiyo, lakini kwa kwenda pia, kama msimamo wake ni huo kwamba hataki kuendelea na klabu, bado hatua zingechukuliwa na pengine adhabu ingekuwa hiyo hiyo.
Kwa hiyo kitendo cha yeye kutokwenda hata huko CAS inawezekana ikawa kesi ni ngumu zaidi.
Hapana, hapana, kwa sababu mimi nikwambie ninachojua, yani CAS he has a better chance kama akienda CAS kwa uamuzi ule wa kwanza. Kwa sababu uamuzi wa pili actually ukiangalia katika mazingira ya kawaida ule sio uamuzi wa kukatia rufaa.
Ule wa kuomba kuvunja mkataba.
Huu ambao na kwani TFF walisemaje? Sio walisema kwamba warudi wakakae waongee. Sasa unakata rufaa kwa mtu akushauri kwamba nenda mkakae muongee. Huwezi kukata rufaa kwa uamuzi kama huo.
Lakini uamuzi wa kwanza muda wake wa kukata rufaa umepita.
Lakini hata kama umepika, si unaweza ukaomba nani extension of time, unaweza kuomba waiver ya limitation wakakupa. Si unatoa mazingira tu bro, mazingira yako wazi kwamba baada ya kuwa nimetoka kwenye ule uamuzi wa kwanza nilitaka nikafanya hivi nani, yani kwamba muda nimeupoteza, lakini nikiwa kwenye chombo hicho hicho cha maamuzi, wanaweza kumpa tu nafasi ya kukata rufaa nje ya muda,
Sawa sawa.
haina shida.
Na hili la mshahara wake, akaunti yake ilikuwa wanasema inarudisha hela. Alikuwa yuko sahihi kufanya hivi, kublock mshahara usiingie?
Sina uhakika kwamba hiyo kwamba ni procedure gani kibenki inafanya hivyo. Nafikiri account pekee ambayo inaweza ikakataa kupokea malipo ni ile ambayo iko dormant kwa uelewa wangu haraka haraka, lakini kama kuna ka process fulani unakafanya benki kwamba pesa ikija inatapikwa au ikitumwa na Yanga tu unapata haraka hiyo pesa haipokelewi, sina uhakika.
Au inawezekana alikuwa anawekewa afu anaurudisha.
Sina uhakika kabisa.
Yaani haya mambo of course mimi naweza najadili, mimi nafanya tu kwa assume, sina uhakika kabisa. Yaani sina uhakika yani kwenye hilo swala. Na kiukweli kwa sababu mchezaji hajawahi kunitamkia kuhusiana na whether or not anapokea mshahara, ninapata ugumu sana kuijadili hiyo kama vile ninafahamu. Unaona, lakini kwa kweli kwa hatua ya kwenda CAS, na kama kweli ameamua kwenda CAS na anachangisha huo mchango, mimi mwenyewe kama nikiwa na hela nitamchangia. Nitamchangia kwa sababu ninaamini kwamba yani njia pekee ya kujitoa kwenye hiyo njia kuu, maana sio njia pekee, njia kuu ya kujitoa huko na kwa uhakika kabisa ni kwenda CAS. Yaani naamini kabisa kama CAS ndo angesikiliza hiyo kesi mara ya kwanza, sisi tunaipeleka inaenda TFF, tusingekuwa hapa. Tusingekuwa hapa kwa sababu vitu viko very very clear na CAS bwana. Yaani kwa kweli kwa level ya determination ya CAS, hii kesi yani ingeisha tu siku ya kwanza.
Na wanasheria wake sasa wa sasa huwa mnawasiliana kupeana ushauri baadhi ya mambo, ama ndo baada ya we kutoka pale kwenye jopo ndo basi?
Hii issue iko complicated kidogo. Iko complicated. Iko complicated na kiukweli
Do.
hatuwasiliani. Kuna mambo mengine ambayo siwezi nikaongea mbele ya chombo cha habari. Mambo yetu ndani, yani namna gani tumeishi na tumemalizanaje. Hivyo ni vitu ambavyo kwa kweli sitaki kuviongea.
Yes, huyo ni Ndoroma Majembe aliyekuwa akisimama kama wakili wa Feisal Salum Feitoto kwenye kesi yake pale kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Ametujuza vitu vingi kuhusiana na kesi hii na namna ya kuimaliza, kwamba ikienda CAS itamalizika tu na haki itatendeka. Lakini pia Feisal alitakiwa aitikie wito kwenye klabu ya Yanga kwa sababu si tatizo, na ingekuwa ni njia sahihi pia ya kuomba utetezi ama katika kukata rufaa kule CAS. Mimi sina la ziada, nite Khalid Msabaha, hii ni Khamsa TV. Chao. TV. Chao.